Yezai bwana, ni bonge moja la exclusive interview leo. Tuko Posta kabisa katikati ya jiji, niko na Q Chillah na kuna vitu vingi sana tutazungumza naye leo, kwa sababu tunafahamu kwamba tarehe 16 ya mwezi wa 6 tunakwenda kuadhimisha siku ya mtoto Afrika duniani. Lakini leo tuko hapa, nia ni moja tu, tumeweza kukusanyika na watoto wote wa mitaani na kuweza kuball nao na kujumuika nao kwa namna moja ama nyingine. Chillah ni moja ya watu ambao walipitia haya mazingira na tutazungumza naye vitu vingi sana. Bwana Chillah, mambo vipi?
Bwana, mambo poa.
Kama kawa.
Mimi bwana nisiwe msemaji sana, nimeungamana na nyinyi. Niliposikia ni jambo la watoto nikajitoa kwa sababu nimekuwa kwenye haya maisha. Lakini nisiwe msemaji wa kujizungumzia. Huyu ndo mkurugenzi wa taasisi ya watoto mlezi. Labda yeye anizungumzie, ananijua vipi mimi kwenye hii mitaa.
Kabla hatujarudi kwa James, labda turudi tena kwako wewe. Ni kitu gani ama moment gani ambayo unaikumbuka hapo awali ilikuwa inakuumiza sana katika mazingira haya ya kitaa?
Whenever you used to eat on time, there was no a voice of help. Kusema labda kuna mtu anaweza akasaidia au akasikia sauti ya kilio chako. Na ilibidi tujikomboe wenyewe kwa sababu hakukuwa na matumaini. Mitaa haina matumaini. Mitaa ni sehemu ambayo unakatishwa tamaa, unaweza ukaenda drug dealer, ukawa kibaka. Kuna vitendo vya katili vingi. Kwa hiyo napowatazama hao wadogo zangu najiona mimi miaka ya nyuma, lakini najiona pia leo kwa sababu nahisi wanahitaji zaidi ya chakula, zaidi ya upendo, nahisi wanahitaji opportunity. Ndio maana mimi nilipokuja hapa, niliposikia udogo ana kipaji, nikamwambia James, njoo niletee huyu dogo. Utaniletea James huyu dogo? Unamjua, si umemwona?
Yeah. Naam, nimemuona boss. Kabisa kabisa. Asante.
Msaada wangu na mchango wangu mkubwa. Sina pesa, lakini nahisi kubadilisha maisha ya mtu ambaye anatoka mtaani na kumpeleka hatua nyingine, it's a big thing. Yeah, ni washauri wasanii wenzangu, taasisi, ndugu, jamaa, marafiki, tuzidishe upendo kwa sababu maisha ni mafupi na muda wenyewe ni mchache. Hawa ni watoto ambao hawakupenda kuwa hivi, hawakupenda kuwa kwenye mazingira haya, isipokuwa maisha yanatutreat vile ambavyo sisi tunakwenda nayo mazingira. Kuna kitu cha kujifunza hapa. Niko hapa tangu asubuhi, niko nao. I took time to sit down here kwa sababu I feel very peaceful. I feel peaceful being with them. I feel secured. Ni malaika hawa, they are angels. Yani nina ulinzi wa kutosha. Unajua Sharifu anakaa mbele ya malaika na analindwa. Unaona? Kwa hiyo kubwa ni kuwasaidia, kubwa ni kutafuta means za kuwasogeza wadau na watu. Niliimba nyimbo hizi, ndio maana niko hapa. Nimeisha haya maisha, nimekaa. Ndio maana nakwambia James, tulikuwa tunapika kwenye nini? Kwenye makopo ya rangi.
Makopo ya rangi.
Thabiti yule wa basketball, si ndio tunampikia.
Kitambo.
Yule amekula town, yule sio bisho. Mtajikanyaga. Sio bisho.
Kwa hiyo Hashimu mliishi naye maisha ya kitaa.
Hashimu mrefu kuliko daladala, kwa hiyo yani ndo sana, yani mrefu alikuwa kuliko ile sanamu la Michelle. Kwa hiyo kila mtu anamwangalia yeye. Kwa hiyo sisi tulikuwa wadogo tunamfuatafuata. Yani nakwambia tunamfuata, tulikuwa fupi. Unajua? Kuna kiumbe gani huyu wa ajabu? Lakini respect bro. Leo ametokea huko kwenye aso zake kupanda daladala, hawezi kupanda, hawezi kuenea. Leo yuko mbele. Na hawa watoto na waona kuna angle na dimension nyingine. Mungu ana makusudi yake. Hawajawahi kufa njaa, wananyeshewa na mvua, wanakosa nguo, lakini hawajawahi kosa mstiri wa kustiri adha zao. Sasa serikali inapokuja ama taasisi zinapokuja sehemu kama hizi, zisiwachoreshe. Yaani msiwachoreshe hawa watoto. Yaani hawa watoto mza mkawachoresha wakatemea mate wakafanya kitu chochote, kwa sababu yatima hana roho. Hana roho.
Kuna baadhi ya watu wanasemaga kwamba
Mtu amekuwa peke yake, amelelewa peke yake, hana mama, hajawahi kumuita baba baba. Unaanza kumwekea mikakati kazi ya jinsi ya kuchukua maisha yake na kuyaharibu. It's a problem.
kabisa.
Yeah.
Unalizungumzia vipi hili swala la baadhi ya watu kwamba kuwachukulia watoto wa mitaani ni watu ambao wauni, wasiofaa, watu ambao yani hawaeleweki?
Hawa sio wauni, these are opportunists my friend. These are opportunists, na kaa vibaya lazima waishi. Kwa sababu hawa hawajasoma. Hawajasoma, ndio maana kuna mwana mmoja akakuonyesha kapigwa bunduki hapa. Ina maana ni baraka, ina maana hawa ni wapambanaji. Kwa hiyo wewe mwenyewe mwanadamu unatakiwa kuwa mwanadamu, kuwa muelewa kwamba simu ishachukuliwa, usitaki kumkimbiza sana ukamtoa roho kwa sababu ya simu. Chukua simu yako, mwachie aondoke mtaani. Sio mnavichukua, mnavipiga, mnaviburuza kwa sababu ya simu. Simu ngapi mnanunua mataita? Na wewe una simu yako, kwa nini unapita pita town unailingishia lingishia kwa kila mtu? Wakati unajua kuna watoto wana njaa, wana mitihani.
Kabisa.
Usiwape watu hamu ama usiwape watu, usiwatamanishe watu kitu ambacho unaona kabisa unaweza ukawaita ukawaambia jamani kuna 40 30 nendeni kafanya vitu fulani, lakini wewe unapita na dogoli usiku, wamelala kwenye visafreti, kwenye viroba, wanawaza kuhusu familia zao, ndugu zao. Huwezi kuwaita wezi. Huwezi kuwaita wezi, hawa sio wezi, hawa ni yatima tu, hawajakosea. Yaani ni yatima kama yatima wengine. Unaelewa eh? Wanahitaji heshima, wanahitaji upendo, wanahitaji haki zao kama wanadamu, na wako duniani kote. It's a global crisis, you know? Ni jukumu letu kuwalea, kuwatunza, kuwaangalia, kuwapenda. Nothing more.
Ni kitu gani labda umejifunza toka hapo awali upoishi maisha ya kitaa mpaka hivi sasa ambapo umefikia?
The study of human being is a very complicated lesson, but once you are done, then you are done. Kwa sababu hakuna somo gumu. Wanasema kama hisabati, lakini hisabati sio ngumu kwa sababu ukijua kuhesabu hela umejua hesabu. Lakini kusoma na kuwastadi wanadamu nini wanahitaji,
Swala gumu sana.
a'udhu billahi minashaitani rajim. Ni mtihani mkubwa sana. Bana, kama unatembelea maktaba mbalimbali, huyu jamaa anaitwa James Yusta, ni mlezi wa watoto yatima, ni yatima na ametokea na nimekuwa naye mwanangu hapa. Find this book. You can buy it kwa hela nyingi kuwasaidia hawa watoto, hela ikaenda kwenye chakula ama vitu vingine. Unaweza kununua kwa 200,000, lakini ile hela ikaenda kwa mwandishi 10,000, hela nyingine ikaenda kwa watu. This is the only way to support each other, au sio bwana? Hiki hapa.